Kwa ni ngumu kidogo kwa masuperstar wengine wa Tanzania, especially wa kike, kushare momenti zao za udogo ama picha zao za utoto kwetu sisi. Sometime wengine wanahisi kama zitawatia aibu hivi, lakini wako wachache ambao huwa wana zile picha ambazo zina reflect kidogo udogo wao na ukubwa, yani wana relate fulani hivi. So leo Kajala anaishi na sisi kwenye hili. Moja pia kati ya wasanii ambao wamewahi kufanya hivi mara kadhaa kupitia mitandao zao za kijamii, na kumbuka pia Diamond Platnumz tunazo kumbukumbu zake za utotoni za kutosha tu ambazo amekuwa akishare na sisi, na ukimtizama since akiwa young huko, yani akiwa nafikiri ni wakati akiwa hata mdogo sana, yani achana hata na huyo young, yani alikuwa ni mdogo sana, lakini bado bro alikuwa ana muonekano fulani hivi ambao sasa hivi ndio tunauona nao. Kwa hiyo kuna vijitabia fulani hivi ambavyo mtu unakuwa navyo since ukiwa mdogo, kuna zile pose ambazo unakuwa nazo kwenye picha since ukiwa mdogo, so baadaye ukiwa mkubwa pia tunaona kuna vitu ambavyo bado unakuwa kama vimekuganda hivi, na hii ndio moja kati ya kitu ambayo tunaiona kwa brother yetu wa kuitwa Chibu D, Diamond Platnumz, Simba Lion kutokea mbuga ya Tandale kule. So leo bana, Kajala ameona it's not a big deal. Mimi sijai kushare na nyinyi mambo. Picha ambazo tumekuwa tukienjoy nazo hapo katikati nyingi ni za mrembo Paula binti yake. Hizo ndio picha ambazo Kajala pia amekuwa anapata nafasi na muda wa kushare na sisi, na sisi tumekuwa tuna enjoy pia. Wengine wanasema Paula enzi hizo bana alikuwa mzembe sana, lakini sasa hivi bara. Moja kati ya picha ambayo pia huwafurahisha watu wengi ni picha ambayo Kajala alishare na sisi ikimuonyesha kwenye eji fulani hivi ya katikati pale, wakati binti yake Paula pia akiwa na age fulani ya kati, yani miaka fulani hivi ile ya ungo kuvunjika 14 14 fulani hivi pale, ambapo inaonyesha wakiwa kwenye black color moja kali imekolea, yani sio weupe huu ambao tunaoona nao sasa hivi. Na watu wengi wamekuwa wakidai pia kwamba ni kama kitauro hivi kimepita kwenye sura zao, ndio maana wana muonekano ambao wako nao saa hii hapa, kitu ambayo sidhani kama ni kweli, kwa sababu ukifuatilia vizuri ni kweli walikuwa black, lakini wana weupe ambao ulikuwa haujakubali kutokana na hali ngumu ya kifedha. Sasa hivi si wamezipata bwana. Unajua time mtazamaji, kuna muonekano ambao unakuwaga nao, yani kuna muonekano ambao utakuwa nao labda sasa hivi ni shida tu za hapa na pale, lakini ukiotea sabuni ya roho kuna rangi yako ambayo wewe huifahamu. So stay tuned, usiumbe sana wala usioseme wenzako vibaya. Ukipata pesa kuna watu watasema siku hizi unatumia kitauro, kwa sababu kara pia huwa zina change kutokana na pesa na maisha pia, misosi na vitu vingine kaizo hapo. E bana, tumeenjoy sana leo mara baada ya Masanja Kajala kupitia Instagram yake ameamua kushare na sisi picha ya enzi zake, enzi za utoto wake, picha ambayo ameipiga mwenyewe akiwa kwenye kivazi cha shule. Akiwa kwenye kivazi cha shule kijigauni fulani, ndani kuna hiyo kishati, alafu kama kijimchicha fulani kimefungwa kwa juu pale. Sema tabia ambayo sioni mpaka sasa hivi kwa Kajala Masanja, tabia ya kupenda kunyoa nywele. Wakati huku tunaona alikuwa na kimchicha enzi hizo mdogo kinafungwa juu hapo. Au ndio tabia ambazo tunaambia mama anakuwa anapenda kwa kufanyia, alafu ukiwa mkubwa unakuwa hauamini hizo mambo bwana. Lakini pozi fulani hivi za picha ndio hizi ambazo tunaziona sasa hivi. Kajipindo fulani hivi. Hichi kipozi watu wengi mnapenda sana kupigia picha. Mna crow hivi bwana. Kajala kwao kabisa nafikiri ni Chuga huko kwa Wachaga, Arusha Arusha huko. Kama takosei au no, huko kwa kina Masanja, huko kwa kina Masanja mkandamizaji, nafikiri maeneo ya kama nitakuwa sikosea, lakini Mwanza, kitu kama hicho hapo, Shinyanga, Shy Town, hiyo ndio mitaa ya kina Kajala. Lakini kwa mwanae Paula, kwa bibi zake nafikiri ni Arusha kwa kina P Funk Majanizo. Oya, noma sana. So hivi ndivyo Kajala ameamua kutubless leo sisi kwa kutukumbusha enzi hizo kitambo hiko, akiwa binti mdogo sana, lakini akiwa na pozi zake kali pia. Of course alikuwa beautiful mpaka leo tunaona vile ambavyo anafanania na vitu vingine bado vinaenda poa kwenye maisha yake. Lako ni lipi kwa wale ambao hawako tayari kushare na sisi momenti zao since wakiwa wadogo huko? Kuna washikaji wana picha zao. Oya, noma sana. So unaweza ukaziona ukakimbia.
Kwamba mwanangu kweli kuna zile picha tu huzitumia, wanasema da, kweli tutafute pesa, kama huyu ndo alikuwa maromboso na huyu ndo alikuwa slay, kumbe pesa kila mtu anaweza kazipata bana. Sasa kumbe nini? Acha mimi sign out sahihi hapa kazini wako, mimi naitwa Samba, endelea kuitizama, inaitwa Hot Chamber.